Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinatekeleza mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kuanzisha kituo cha umahiri kwa ajili ya kufundisha wataalamu wa usafirishaji, kwa maana wataalamu wa usafiri wa anga ambao ni marubani, wahandisi wa ndege na hudumu ndani ya ndege, lakini vile vile wataalamu wa usafiri wa njia ya barabara, usafiri wa njia ya reli pamoja na ule usafiri kwa njia ya maji. Sasa katika mradi huu kuna kipengele, kuna activity ambayo inatakiwa masuala ya jinsia yaangaliwe kwa upana wake. Swali tu moja ambalo unaweza ukajiuliza haraka haraka kwamba kwa nini tumezoea kuona wahudumu wa ndani ya ndege wengi ni wa jinsia ya kike. Je, ndivyo inapaswa kuwa hivyo au inaweza kinyume chake? Vivyo tumezoea kuona marubani wengi ni wa kiume. Je, ndivyo inapaswa kuwa hivyo? Wanawake hawawezi? Lakini kwenye mradi huu pia tuna kozi kama ya ujenzi wa meli na tuna kozi ya usanifu wa meli. Sasa kozi hizi hazieleweki sana kwa Watanzania na hali inaweza ikawa isieleweke zaidi hasa kwa jinsia ya kike. Sasa lengo sasa la kutiana makubaliano na taasisi hizi mbili ambazo tumetiana mkataba leo, hiyo Lego na Human Rights Center pamoja na ile Training Center for Development ya kule Arusha, ni wazoefu sana kwenye mambo ya gender. Kwa hiyo watatusaidia hata chuo sasa kuweza kutekeleza huu mradi vizuri zaidi ili kusudi uwe jumuishi kwa jinsia zote. Na kwa mfano kitu kimoja ambacho kiko wazi ni kwamba mnaona marubani wengi wa kike ni wasichana, na msichana katika hali ya ekolojia ya mwanadamu lazima baada ya muda fulani aolewe. Akiolewa, matunda ya ndoa ni watoto. Sasa yawezekana kutokana na kuelewa hali ilivyo, kwa sasa akishakuwa mjamzito baada ya miezi hawezi kuruka. Sasa akienda kujifungua, ameweza kujifungua labda kutegemea alivyokubaliana na mwenzi wake kwamba labda tuzae watoto wawili mfululizo, baada ya hapo nirudi kwenye taaluma yangu. Sasa kisha kuwa hajaruka zaidi ya miezi mitatu, ile leseni inakufa. Ukitaka kwenda kurudi tena mbele usio gharama kubwa sana. Inaweza sio sawa na huyu ambaye anayeanza, lakini bado hata kusomesha ile gharama ni kubwa. Kwa hiyo unakuta mashirika ya ndege mengi, rubani wa hakika kisha kuwa amejifungua halina hela tena, kwa sababu hatengenezi faida ya kutosha, halina pesa kuja kumsomesha tena aweze kufikia kile kiwango chake. Je, nini kifanyike? Kwa hiyo sasa mambo kama haya yawezekana sasa hawa wenzetu kwa uzoefu wao kuna kitu fulani kitafanyika ili kuhakikisha kwamba watu wa jinsia mbalimbali wanasoma hizi taaluma na waendelee kuzifanya katika muda wao wote wa maisha yao. Sasa tutayaona hayo. Labda kwa mfano inaweza kukatengenezwa training fund specifically kwamba kwa rubani ambaye tungependa olewe, na yeye anapenda olewe, sasa ametimia, amekamilika. Kwa hiyo lakini kitendo kile kisimfanye sasa akaacha career yake ya kurusha ndege. Tutakuja kuyaona baadaye kwa sababu ndio mwanzo, lakini hizo ni baadhi ya changamoto ambazo sasa zitakapowekwa mezani na kutokana na uzoefu wenzetu walionao na sisi wenyewe na wadau, tunaweza kupata mwelekeo ambao ni mzuri. Kwa mfano kwenye ujenzi wa meli, kazi kubwa pale ni kuunga. Sasa asili ya mwanamke, kazi za kukaa ni bora kuliko mwanaume, sababu wana concentration kubwa. Na kwa sisi tulienda JKT, waliokuwa wanaongoza kwa shabaha mita 100 za kupiga buru, wanawake ndio walikuwa wengi wao wanaume ni wash out, wash out, wash out, lakini wanawake karibu wengi walikuwa wanaweza kulenga vizuri. Sasa maana yake ni kwamba labda kazi kwa mfano ya ujenzi wa meli au ya usanifu wa meli yawezekana ikawa ni taaluma ambayo mambo yakiwa yamewekwa sawa sawa, tukapata pia Wenye jinsia ya ke wengi wakafanya hizo kazi, badala ya kwamba kusema hii kazi haiwezekani, kazi haiwezekani. Lakini panatakiwa mbinu za kuweza kuwafikishia ujumbe, kuwafanyia sensitization labda wakiwa kwenye sekondari kule, ili wanapokuja huku juu sasa waweze kuja na ile imani na ujasiri kwamba hata hiki mimi naweza kusoma, na kweli wakisoma na wenzao watawaona. Kwa baadaye inakuwa kwamba hii hata wanawake wanaweza, hii hata wanaume wanaweza, vitu kama hivyo.
Nimefurahi kuwa hapa na kuwapongeza sana chuo cha NIT. Mnasema mnaanzisha Center of Excellence, lakini you are already excellent. Ni kwamba mnaendeleza tu. Mnaendeleza tu. Sisemi kwa kuwasifia tu, mimi ni mnufaika wa huduma zenu. Dereva wangu amesoma hapa na anaendesha vizuri sana kwa maadili ya dereva kweli kweli. Na siku akiwa na dharura anaumwa, nikachukua mwingine ambaye hajapita hapa, naona tofauti kabisa. Kwa hiyo ina maana mnawapika tu, sio mtu ajue kushika steering tu, lakini ajue majukumu yake kama dereva na kama msaidizi wa yule anayemuongoza. Kwa hiyo hata mapilot hawa najua watakuwa excellent, wanaoendesha ndege watakuwa meli, pamoja na hizo treni najua watakuwa excellent sana. Sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Ndio maana tulipokuwa tunajadiliana kuhusu MOU nikasema hiki chuo ni serious. Kwa sababu ni serious na sisi tuwape serious. Ndio maana nimekuja na timu kubwa, watu watano tuko hapa kwa ajili tu ya hii MOU. Nashukuru sana. LHRC sisi ni asasi ya kiraia na wengi wa hawatuelewi sana. Tusikia, unaleta LHRC watakushikia mabango. Yaani tunaelewa kwamba ni watu wa kupinga kila kitu, napinga. Lakini sisi ni shirika zuri sana. Sisi ni shirika la kutetea haki za watu. Sasa katika kutetea haki za watu kuna haki za kijinsia, kwa sababu watu kuna ke na me. Kwa sisi tuna program mojawapo kubwa ya masuala ya utetezi wa kijinsia. Tunaifanyaje? Tunataka sera ziwe bora kuhusu jinsia, sheria ziwe bora pamoja na mienendo. Kwa hiyo unaweza kuwa na sheria nzuri lakini mienendo haiko kwenye practice. Kwa hiyo tunasaidia. Kwa hiyo tuna training nzuri sana za masuala ya jinsia. Tutasaidiana na chuo kama wadau kutoa huduma za mentorship. Mentorship Kiswahili chake ni mambo inaitwa malezi. Kwa huduma ya malezi na ushauri na kuweza kuchambua maombo ya jinsia ili kusaidia uandaaji wa uboreshaji wa sera ya jinsia. Kuwajengea uwezo wanafunzi pamoja na watendakazi wa chuo kuhusu masuala ya jinsia, kusaidia kuongoza kutengeneza mwongozo wa ufundishaji katika jicho la jinsia. Lakini pia kusaidia katika utafutaji wa fedha, kuboresha masuala ya jinsia, kuelimisha kuhusu jinsia na mengineyo. Leo hii tuna mradi wa World Bank unaofadhiliwa na World Bank. Tukishaanza kufanya tu kazi tutagundua tunahitaji hela zingine. Ndio inakuwaga hivyo kwenye miradi. Ukishajua tu kwamba ukishaanza unagundua kwamba kumbe hata target yetu ilikuwa ni ndogo, kumbe hata programu zetu ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tutakapohitaji hela zingine tuko tayari kushirikiana na chuo kutafuta fedha zaidi, hata tukaandika maandiko mradi ya pamoja. Kuna watu kama wafadhili kama European Union huwa wanataka muandike kwa pamoja mashirika mawili matatu au taasisi mbili tatu, muombe kwa pamoja kwa sababu wanaamini kwamba impact inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari tuweze kushirikiana kuongeza rasilimali fedha zaidi kwa ajili ya mradi huu. Mwisho napenda kutoa commitment yetu kushirikiana na chuo pamoja na MSTCDC katika utekelezaji wa mradi huu, sisi kama wadau muhimu na nyie kama wadau wetu pia muhimu. Na nipende kumshukuru sana mkuu wa chuo kwa kutukubalia sisi na kutuona sisi kwamba tunafaa kutekeleza mradi pamoja kama wadau. Tunakuahidi kwamba hatutakuangusha mkuu wa chuo, na tutafanya kazi kwa ukaribu sana na timu yako, Dr. Nuru pamoja na timu nzima kwa ujumla. Tutafanya nao kazi kwa ukaribu sana sana na tutatekeleza mradi kwa mujibu wa unavyohitaji, lakini pia na wadau tunavyohitajika kufanya.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.